Unajua hii kitu kuna mtu anaweza kuwa nasikiza alafu understand. Unajua
Bro, ni complex.
siuendaga gym ndio to stay healthy. Alafu tunasikia msee wa gym anasema iko na health face, alafu like in quotes an unhealthy face.
Bas, tunakuanga hivyo. So kitu moja wase wanafaa wajue, bodybuilding, as you know it as a profession, it's very unhealthy.
Ina make sense aje?
We are the unhealthiest and most unfit people wenye tunakuanga hapa hivi. Mimi ukiniambia saa hii risasi ipigwe hapa hivi bro, heri niingie chini ya gari badala nitoroke bana. Nitahema by the time nikifika huko hivi. Lakini kuna wale wase wanaingianga gym for health purposes. So hao ndio wanaendanga, unawapata wanafanya tu treadmill, wanafanya ka crossfit, wanafanya ka nini. Na hao ndio tunaitanga ma gym bros. Juu utapata gym bro, akona siku yadi ya crossfit, akona siku kufanya arm days, akona siku ya full body. Sisi professional bodybuilders, we never have those.
Yeah.
Kama nafanya cardio, it's only when I'm burning fat. Unaona? But you tell me a bodybuilder to burn fat, my friend, nitapanda hiyo stage nikiwa 6%, 8% body fat percentage. Unaniangalia hivi niko peeled kabisa. Ambia gym bro akuwe peeled hivyo haezi.
But sasa iko healthy kuzi yenyu sasa inamaanisha unaweza collapse tu.
Hii yetu ni unhealthy bro. Unaona hata hizo fat levels zetu tunafikanga time ya game. Hizo unasikianga time ya game ka 2 weeks before, unasikianga wase wanaambianga hata ase before aende kucompete, hata kudinyana wadinyanangi. Ni ukweli. We never do.
Kwa nini mdinyani?
Bro, me the last time, eh?
Kwa nini mdinyani? Unaweza?
Bro, saa hiyo diet yako kwanza unakuanga umeitoa a lot of nutrients. Both micronutrients na macros pia unakuanga umeanza kuzikata hadi protein. Intake ya carbs inakuanga chini sana. Remember carbohydrates inakuanga feel good food. Wewe unafikiri mbona wasi kuna kulanga ma carbs huko hivi ma KFC wanaona wanakuwa fat? Because wana feel good wakikula hiyo food, kuna dopamine reuptake. Sisi hiyo time tunacut. Nilikuwa kula meals 4 zilikuwa kangua sheka. By the time nilikuwa nafika game day, kuna time nilikuwa kula ngua sheka 10 grams. Unajua ngua sheka 10 grams ni nini? Ni kama kale kanyama kamedaisiwa hivi.
Sunaka.
Ako kwanza unakaekanga pale kwa kona ya sahani hivi. Kanakaa nikaa kanataka kupiga free kick. Ako unataka kukula ka mwisho uenjoy, unaona?
Eh.
So unakasukumanga kale kangua shape pale hivi. Kwa unang'ang'ana na ma chicken breast zimeboiliwa. Bro, unaweza kula chicken breast zimeboiliwa for 16 weeks.
'Cause hiyo ndio kitu waga I think musemaga hapa like reason hatuko fit wengi wetu ni juu healthy food is boring. Unajua vile tu umesema juu ya dopamine.
Bro, hata nikwambie, unaona time tunajuanga tunaenda competition hivi. Nakwanga nime grace myself for a very rough 16 weeks. Hapo ndo unakosananga na kila mtu.